Mheshimiwa, karibu na utuambie siku ya leo umeweza kupata nafasi ya kuhudhuria kwenye mkutano, labda sababu zinazotajwa nini zaidi kuhusiana na siku ya leo? Karibu sana mtazamaji.
Kwanza wale wote nijitambulishe, jina langu naitwa Kassim Amari Mbarak almaarufu Makubeli, mgombea ubunge jimbo la Tanga kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Jambo kubwa la msingi zaidi ni kwamba ni ada wakati kama huu wa uchaguzi Chama cha Mapinduzi kuitana na kukutana kwa ajili ya kuangalia namna gani wanavyouendea uchaguzi mkuu, kwa sababu jambo la uchaguzi sio jambo dogo la solele mama, ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tumeitana hapa kujadili namna tutakavyouendea uchaguzi mkuu katika kipindi hiki chote cha uchaguzi. Hilo ndio jambo kubwa zaidi.
Mikakati, malengo ni yapi zaidi kwako?
Mikakati sisi ni kwenda kushinda, na malengo mikubwa zaidi tuliokuwa nayo hasa ni kuhakikisha kwamba tunatumikia watu wa Tanga, hususan kwenye nyanja ya uchumi, nyanja ya kijamii, nyanja ya kisiasa na nyanja vile vile ya kimaadili. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunatakiwa sisi tuende tukashughulike nayo katika jamii yetu, hususan ya watu wa Tanga. Kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya uchumi, kuna vitu vingi sana katika jamii ya Tanga. Tunatakiwa tuende tukaifungue Tanga, tukaishughulikie Tanga na kutengeneza uhusiano mzuri na mahusiano mazuri baina ya ofisi ya mbunge hususan vile vile na idara mbalimbali za watumishi wa umma, ili tuweze kuhudumia jamii ya watu wa Tanga kwa upana wake.
Tuna mengi zaidi, lakini kwa leo tukushukuru sana.
Basi shukrani sana, na mimi niwatakie kila laheri. Ila ikifika tarehe 29, naomba Tanzania wote waende wakamchague Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Hali kadhalika watu wa Tanga ambao ni jimbo la Tanga mjini wakamchague Kassim Amari kuwa mbunge wao katika jimbo la Tanga, na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi katika kata zote za mkoani Tanga pamoja na sehemu mbalimbali Tanzania. Shukrani sana.